Mimi kwa majina naitwa Mrakibu wa Uhamiaji Arnold Mrema, ni naibu afisa uhamiaji wa mkoa. Nipo hapa kumwakilisha afande wangu ambaye ni afisa uhamiaji wa mkoa, Afande Philbert Ndege, ambaye kwa siku ya leo yuko na dharura zingine za kikazi. Lakini kikubwa nimewaita hapa ili kuwapa taarifa ya kikosi kazi dhidi ya watuhumiwa wa biashara ya usafirishaji wa binadamu kimagendo, hususan katika mkoa wetu wa Mbeya kwa mwaka huu wa 2024. Ndugu waandishi wa habari, wote mnafahamu juu ya wimbi kubwa la usafirishaji wa biashara ya usafirishaji wa binadamu kimagendo ambayo inaendelea nchi nzima, lakini pia hata hapa Mbeya kwetu ni kitu ambacho kinaonekana. Mmeshuhudia wana vyombo vya habari kwamba wahamiaji haramu hasa raia wa Ethiopia wamekuwa wakikamatwa kwa makundi kupitia vyombo vya usafirishaji ambavyo wengine usafirishaji huo umekuwa pia na madhara kwao kwa kuwa wamesafirishwa katika njia ambazo sio sahihi. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji akishirikiana na wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini wameliona hili na hatimaye kufikia muafaka wa kuunda timu maalumu kwa ajili ya ufuatiliaji, lakini kuongeza chachu katika kufanikisha ili biashara iweze kuwa na mwisho wake. Wameweza kusaidia katika kuongeza juhudi kwenye masuala ya doria, misako, lakini kufanya intelijensia, kupanua intelijensia, kupata taarifa fichi za hasa hawa watu ambao wanahusika na biashara hii ya usafirishaji. Pamoja na hilo, hivi karibuni tarehe 6, kuanzia tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024 kiliundwa kikosi kazi katika maeneo au mazingira ya mikoa ambayo hawa wahamiaji haramu wameonekana ni mapito. Kwa mkoa wetu wa Mbeya pia kilikuja kikosi kazi hiyo tarehe 6 mwezi wa 4 kikashirikiana na timu ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, sisi uhamiaji tukiwa miongoni mwa hiyo timu. Kazi kubwa iliyofanyika ilikuwa ni kuwasaka kutumia hizi taarifa za kiintelijensia, hizi taarifa fichi, kuwasaka hao watu ambao wanahusika na biashara hii ya usafirishaji, na kazi yake imeenda vizuri kwa kuleta matunda, ambapo tuliweza kuwakamata watuhumiwa takribani 7 ambao katika mahojiano yao ikaonekana moja kwa moja watu hao wameweza kujihusisha na biashara hiyo, na mahojiano bado yanaendelea, na pale ambapo itakapokuwa imekamilika basi taarifa kamili zitakuja kutolewa. Lakini watu hao wamekamatwa katika maeneo ya Kasumulu, pia katika eneo letu hapa mjini Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kikubwa kuwaasa wale wote ambao wanahusika na biashara hii za usafirishaji wa binadamu, ambayo usafirishaji wa wahamiaji haramu, ambayo imeonekana kwamba inakuwa vigumu pale ambapo wao wanapojihusisha na shughuli hii, maanake wanachangia kwamba hawa namna ya kuwapata watu inakuwa ni ngumu. Na imeonekana kwamba hawa watu ambao wanaotumika katika biashara hii wengi ni Watanzania wenzetu ambao wana taarifa kamili ya namna ambavyo watu wale wanavyoanza kutoka huko wanapotokea mpaka kufika hapa na kuonyesha njia za wao kujipenyeza na hatimaye kutokomea kwenda huko wanapohitaji. Sasa natoa wito kwa jamii nzima kwamba wanapoona usafirishaji huu wa binadamu kimagendo unaoendelea katika maeneo yetu, kutoa taarifa. Taarifa hizi tunapenda wazitoe katika vyombo vyote vya usalama ikiwemo jeshi la polisi kwetu sisi uhamiaji, lakini pia katika ngazi zote za serikali, hususani katika kwa watendaji wa kata, ambao kwa hivi sasa sisi kama jeshi la uhamiaji tunafanya ushirikiano baina yetu sisi na wao, kwa sisi kushirikiana nao katika masuala yote yanayohusiana na shughuli za kiuhamiaji Katika maeneo ya kata, na kwamba kwa sasa hivi ni vizuri jamii ikajua kwamba tuna maafisa wa miji kata katika kila eneo la kata zetu, pamoja na kwamba tu wachache, lakini bado tunaendelea kushirikiana na maafisa wa miji kata, na kwamba taarifa hizi kuhusiana na watu ambao wanahusika na biashara hii, kutokana na taarifa fichi tulizozipata, tumezisambaza kote katika maeneo ya kata, na tunategemea wale maafisa wa miji kata kushirikiana na watendaji wengine wote katika ngazi ya serikali, ngazi ya vijiji pamoja na kata, watatupatia taarifa hususani kwa kile ambacho kinachoendelea, ili hawa watu ambao hata leo inaonekana baadhi yao wamekimbia, wameenda kujificha mafichoni, kwamba tunawatangazia zoezi hili kwamba ni endelevu na linaendelea, na pale ambapo watakapobainika sisi hatutasita kuwakamata pamoja na kuwachukulia hatua. Lakini pia niombe kuliweka wazi hili. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona kwamba ipo haja ya raia wa Ethiopia kuwapunguza mzigo ule ambao unajitokeza wao mpaka kuonekana wanaingia nchini kwa vificho, imeweza kufikia hatua ya kuwaondolea au kuwafutia kitu kinachoitwa visa rejea, kwa sababu hapo awali walilazimika kupata visa rejea ambayo ililazimika kwamba kuwa tofauti na wageni wengine wa kawaida, kwamba wanapotaka kuingia nchini basi walilazimika kupata visa kabla ya wao kuanza safari za kuja nchini. Lakini kwa gazeti la serikali namba 47 mwaka 2023 serikali iliwafutia visa hiyo, na kwamba sasa wanaweza kuingia nchini muda wowote, ili mradi tu wafate taratibu, miongozo na sheria zilizowekwa kwa wageni pale ambapo wanapotaka kuingia nchini kwetu. Lakini kupitia hilo pia serikali yetu itaweza kupata kujiongezea mapato kutokana na visa ambazo wanakwenda kulipishwa. Labda nipende tu kuliweka vizuri ili lionekane. Miongoni mwa watuhumiwa hawa saba ambao idara kupitia kazi iliyofanyika, kikosi kazi kilichofanya kuweza kuwakamata hawa watu ambao wanaotumika katika biashara hiyo ya usafirishaji, ni miongoni mwa kundi kubwa au orodha ambayo tunayo, ambayo orodha ni taarifa fichi tulizoweza kuzikusanya kwa kipindi kirefu, ili tu kusudi kuweza kukomesha biashara hii. Kikosi kazi kilifanya kazi kuanzia hiyo tarehe 6 kama nilivyotaka kusema, tarehe 6 mwezi wa 4, na kiliweza kuwakamata hao watu saba ambao tunao, na katika mahojiano imeonekana iko wazi viashiria vikubwa kwamba wao haswa wapo katika mtandao wa biashara hii. Kwa hiyo bado mahojiano yanaendelea, yakiendelea kufanyika, na pale yatakapokuwa yameweza kukamilika, basi taratibu za kuwachukulia hatua zitafanyika.
Jina naitwa mrakibu wa uhamiaji Gerard Joseph Mardai, ni mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya. Na kama alivyozungumza afande hapo juu kwamba ili tatizo la wahamiaji haramu hasa raia wa Ethiopia limekuwa likiendelea sana, lakini imeonekana kwamba sawa, tumekuwa tukiendelea kuwakamata hawa wahamiaji haramu, lakini source kubwa ya hili tatizo ni nini? Tumeangalia source kubwa tukaona kuna wale ambao hapa ndani ya nchi yetu, ndani ya mikoa yetu, wao ndo wanahusika moja kwa moja kuwapokea kule mpakani na kuhakikisha wanapita katika vipenyo vyao haramu walivyoviweka na wanafika katika mpaka ule ambao wanataka kuwavushia, ikiwa Tunduma au Kasumulo. Kwa hiyo sasa serikali ikaamua tuone tuwakamate hawa watu, tukiweza kuwakamata basi hata ile minsi zao za kusafiria kuvuka mpaka kule wanapoelekea itakuwa ngumu. Na zoezi hilo tumelifanya kama alipozungumza pale juu, na tumekamata watuhumiwa ambao kwa taarifa zetu za kiintelijensia walikuwa wanaonekana ndo wanajihusisha moja kwa moja. Tumefanya nao mahojiano, bado tunaendelea kufanya nao mahojiano, na inaonekana kwamba wanazidi kutupa taarifa kwamba huu mtandao kumbe bado ni mkubwa na kuna watu ambao ni wakubwa sana wanahusika katika haya mambo. Tutaendelea kulifanyia kazi. Hili zoezi sio zoezi ambalo ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tutaendelea nalo mpaka hapo tutakapoweza kabisa kuteketeza huu mtandao ambao umejiweka hapa.
Mimi ni mkaguzi wa uhamiaji Ali Motela, ni mwendesha mashtaka wa uhamiaji mkoa wa Mbeya. Kuhusu adhabu kwa hao ambao Ikiwa watabainika kwamba ni kweli wanajihusisha na usafirishaji wa wahamiaji haramu. Bunge litunga sheria, sheria yetu ya uhamiaji sura ya 54 rejeo 2016 kifungu cha 46, pale ndipo makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu yamewekwa adhabu yake, kwamba ikiwa mtu atabainika mahakamani kwamba amejihusisha na kusafirisha wahamiaji haramu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 20, kifungo miaka 20 au kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20. Kwa hiyo bunge lilidhamiria kuzuia kabisa hii biashara ya kusafirisha wahamiaji haramu kwa sababu inatweza utu wa binadamu na pia ni hatari kwa usalama wa nchi, kwa sababu unayemsafirisha ina maana hana vibali vya kuingia nchini, na kama hana vibali ina maana nchi inakuwa haijamuona. Maana sheria, kanuni inasema kwamba ili mtu awe halali kuingia nchini, kwanza apitie katika kituo kilichotangazwa na waziri wa mambo ya ndani kwamba hiki ndio kituo cha kuingilia, na anapotoka atoke katika kituo hicho. Sasa ikiwa mtu atapita nje ya hivyo vituo vilivyotangazwa na hakupata ruhusa ya kuingia nchini ambayo ndio visa, basi anakuwa anajulikana kama ni mhamiaji haramu. Kwa hiyo sheria iko hivyo, na tunaomba wananchi kwamba wajizuie kujishughulisha na hiyo biashara, sababu ni mbaya kwa usalama wa nchi, kiuchumi na kijamii pia.